Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hili jibu la mwanadada Zari the Boss Lady. Kuhusiana na watu bwana waliomvaa kwenye akaunti yake ya Instagram. Tumekajipostia tu picha yake safi na kuandika zake maneno yake yale ya kila siku. Mtu bwana anakuja na kuuliza bwana kwamba vipi ndugu yangu Diamond mbona umposti?
Kwa sababu wanategemea, kwa sababu leo ni tukio la Diamond kuzaliwa. Kwa walitegemea moja kwa moja posti ambayo itatokea leo, bora ukauche wache kuposti. Maanake watu walikuwa wanaamini kwamba posti ambayo itatokea leo kwa Zari the Boss Lady basi atamposti Diamond au atamuishi vitu kama vile. Lakini ndio hivyo, mashabiki walikuwa wanampangia mtu maisha wakati akaunti ni ya kwake. Kila kitu ni cha kwake, humpi bando. Yeye kaamua kumposti mtu ambaye alikuwa anataka kumposti. Ameamua kujiposti na kaandika caption yake ambayo inamhusu yeye mwenyewe. Lakini mtu anakuja na kupangia maisha, kwani hujafanya hiki, umempa bando, Unampangia kwamba Zari mbona hujafanya kitu fulani.
Zari watu kama hawa ndio anasema wacha huyu nimalize naye siku hii ya leo.
Ya, sio vizuri. Unajua kwanza, unajua mtu unampangia, wewe unajua, unawajua kwanza hao watu. Yaani mtu anataka
Lakini hata mashabiki wa Zari siku ile kipindi Diamond ameacha kumposti walimlaumu Diamond.
Ya, watu walikuwa wanalaumu of course. Ndio hapo wanaingilia maisha ya watu ambao hata hatujui wameanzia wapi, hujui je kama wamepigana simu, je kama hata wameshatukanana kwa siku mbili kabla kwamba usinijue na mimi sikutaki nikujue. Lakini mtu anamwambia mbona mposti? Ni unataka ni ufuraha yako, basi amemposti, kinachofuata tayari kamposti sasa huyo hapo Tanasha, na kama ni Hamisa, kama ni Zari kapostiwa na Diamond, Kinachofuata nini?
Lakini Unajua ni haja na nia kubwa sana ya watu kutaka kumuona Zari the Boss Lady anamposti Diamond, kwa sababu kama sasa hivi tunavyofahamu kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady washamaliza ugomvi. Na Diamond Platnumz alitop up mpaka kwenye gari akawa anamtumia mazawadi ya kina Tiffah, anamtumia pesa za matumizi na nini, so tunatarajia kabisa kwamba ugomvi haupo tena. Lakini Zari the Boss Lady bwana hajamposti na amekuja kujibu kwa hasira sana shabiki ambaye amemgusia Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram. Sijui ni nini ambacho kipo, labda alichukia bwana kipindi kile ambapo Diamond amemkausha.
Lakini yes, no, Diamond alimpigia na anajua kabisa Diamond alikuwa busy, alikuwa na majukumu yake, anajua kabisa kwamba huyu jamaa kuwa yuko busy sana na majukumu mengi sana ya ambayo anaendesha. Kwa hiyo alikuja, ndio maana
Kwa hiyo labda Zari naye ameamua kujipatikia majukumu.
Ya, ana majukumu pia na yeye, japokuwa leo sio weekend, leo sasa ndo tumeanza weekend, lakini alikuwa kwenye majukumu yake mengine zaidi. Umeona? Kwa hiyo kusema vile kwamba alikuwa anataka kumkaushia Diamond, alimpigia video call tukaona pia mpaka akasema Baba T baadaye sasa tutaongea, maana yake alimpigia na akamtakia kamuishi. Umeona? Sasa watu wanachokitaka wenyewe wanataka waone.
Waone. Sasa huyu jamaa amekuja kwenye account ya Instagram akamkuta Zari the Boss Lady amepost na kuandika kwamba sitaki kuwa popote, nitafute tena kesho. Anasema kwa leo sitaki kuwa popote, nitafute tena kesho, na namba ambayo unajaribu kuitafuta basi haipatikani. Huyo ni Zari the Boss Unaona, ndo kitu ambacho kaweza kukiandika.
The Boss Lady.
Anasema leo akiwa kwenye ndinga yake moja kali sana.
Akiwa kwenye ndinga yake.
Anasema sitaki kuwa popote, ni cheki tena kesho. Anasema na namba ambayo unajaribu kuitafuta haipatikani.
Haipatikani.
Sasa shabiki mmoja huyu hapa anaitwa Mrisho Brown anasema hi, mbona hujamuishi baby father wako? Kwamba hujamuishi baby father wako kweli?
Mbona hujamuishi?
Mbona hujamuishi bwana?
Kwa mtu anampangia maisha, muishi. Je, kama mbona hujamtakia ile ya kuzaliwa baba watoto?
Baby father wako. Zari the Boss Lady hapa naona akaja akamjibu kwa kishindo, akamwambia kwamba tumepigiana simu, kwani lazima nimposti? Anasema to please you, kwamba kwani lazima nimposti ili kukulizisha wewe, Kukufurahisha wewe.
Kukufurahisha wewe. Ili weje sasa?
Akamfyonza.
Akamfyonza yani wewe unakuja ili weje yani. Kwa hiyo yeye kasema, kamjibu kabisa kwa hasira kwa sababu ameingilia maisha ambayo hahusiki, kwamba mbona hujamposti, hujafanya. Yes, akimposti ndio inakuwaje? Ni watu bana wa Tanzania bana tuna
Kwa maana yake unajua mimi naungana na huyu mwamba, wewe naona kama unapingana pingana naye.
Mimi napingana na jamaa.
Lakini mimi nilikuwa najaribu tu kutaka na mimi kujua kwamba Zari the Boss Lady why hajamposti, kwa sababu tunafahamu kabisa sasa hivi kuna good nini ile Relationship ambayo ipo kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond.
Relationship.
Kwa hiyo Kukaa hivi kimya manake inaonyesha picha mbaya kwa mashabiki kwamba huenda pia aga wanachekeana kichina. Na ndio maana hata kipindi kile ambapo Mama Diamond hajamposti Zari the Boss Lady siku ya kuzaliwa kwake, watu walizungumza sana bwana.
Waliongea, lakini kuna njia nyingi ya kumuishi.
Wakasema kwamba kwa nini bwana hujamposti bwana? Why bwana? Unajua sasa hivi licha kwamba labda watu wanapigiana simu, lakini kuna yani ukimposti mtu kuna uthamani fulani hivi ambao wanauchukua.
Watu yaani hapo manake ukimposti mtu unawaaminisha watu wa mitandaoni kwamba mpo sawa.
Sasa kama sasa hivi Diamond alimpigia simu Diamond ile nani Zari the Boss Lady akaposti video ikasambaa kwamba Diamond ikampigia simu na nini. So Zari naye ameamua kumpigia simu kwamba kama na wewe ni vizuri Posti hiyo nani hiyo video ya Maongezi.
basi posti hiyo video, hayo maongezi. Lakini Diamond hana hizo mambo. Yaani hawezi akafikia, anaweza akaposti lakini kwamba ameniwisha kafanya kitu kama kile. Lakini kama ameongea tu akasema bana nakutakia ni nini, Mungu akusaidie katika maisha. Kwa hiyo leo hamna party yoyote, hatuli chochote bana, hapo Madale hamna kitu chochote. Asema leo hamna bana, mimi niko busy kwenye shughuli, nipo kwenye kazi huku Zanzibar. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yalivyo.
Kwa hiyo watu naona wanafuatilia sana kutaka kujua kwamba why Zari hajamposti, na jibu ndo hilo limeshatoka ndugu zanguni kwamba wamepigiana simu. Kwa hiyo kama kwa wewe ambaye ulikuwa na wish kwamba Zari the Boss Lady atamposti, basi ndio imetoka hivyo. Maana yake hapo haipo tena.
Haipo tena, aweza akamposti tena. Yaani hapo ndio ameishia pale kwamba nimesha mwishi kwenye simu. Ndio hivyo.
Anasema kwani lazima nimpost?
Sio lazima kumposti ili kukufurahisha wewe. Na mara nyingi ni hivyo kwamba nikifanya hivi na nitaonekana mimi, huenda hata Hamisa pia hajamposti Diamond, lakini huenda kashamtakia kamuishi kwenye simu. Tanasha pia hajaposti, lakini huenda kamtakia kwenye simu. Huenda na wale ambao tunaweza kina Mimasi hatujaona, lakini huenda wameongea naye kwenye simu wanamtakia. Kuna njia nyingi sana, unamjia mnafanyaje vitu kama vile.
Aise, sema ndo hivyo. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Zari the Boss Lady kusema hivyo. Huyu hapa naona anasema kwamba hehe, kwani wewe alikuishi na wewe kaa kimya. Huyu anaitwa Konie 92.
Wanasapotiana.
Anasema kwamba Zari the Boss Lady, kwani wewe alikuishi?
Na ipige chini.
Wewe piga chini, kaa kimya. Kuna sasa kwamba yeye alimposti Zari kwani? Kwamba huyo Diamond yeye alimposti Zari.
Alimposti Mashabiki wa Zari hao.
Kuna sasa kwamba jibu murua kabisa Mama T. Ndio maana mimi waga nakupendaga. Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady well said, hizi ni levels. Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady kweli kabisa sio lazima kumposti mtu. I love you. Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady pambe sana hapo, umejibu vizuri.
Jibu konki, mashabiki zake Zari hapo wamefurahia sana.
Kuna sasa kwamba alimpigia simu akamuishi kama huna habari. Imeshatoka hiyo. Kwamba Diamond alimpigia simu akamuishi.
Akamuishi Zari.
Kama huna habari. Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady hapo hapo chacha upo vizuri.
Umepiga kitu.
Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady ila ungewafunga mdomo wa bongo. I love you Mama T. Unaona kwamba Zari the Boss Lady ila ungewafunga midomo, maana huyo alikuwa Wa post.
Usiendelee kuongea. Aposti ili watu wasiongee, maana sivyo watasema kwamba bado kuna ugomvi, kuna nini. Lakini ndio kishajibu kwamba amesha aongea naye kwenye simu. Kwa sisi tusijaji sana kama kweli ameongea naye au hajaongea naye. Labda atamuisha, atampost hata Insta story, tutaona baadaye.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady ila wabongo ni wanoko kweli kweli. Kuna saa kwamba Zari the Boss Lady jibu zuri maridhawa kabisa. Kuna saa kwamba Zari the Boss Lady mimi nakupendaga sana. Mwingine anasema Zari the Boss Lady umempausha vizuri na kupendaga mwaya. Kuna saa kwamba acha ushamba huyo na Diamond sio mtu na mumewe, ni kwamba ni wapenzi tu ni mapenzi tu walifanya wakazaa, so hata asipomtakia heri ya kuzaliwa ni sawa tu, maana hawahusiani, hawana mahusiano yani, kwamba ikizidi watoto ni kwamba ikizidi au anasema ikizidi watoto ni wazari sio wa Diamond, maana ni wazina. Kuna sasa kwamba ni jibu zuri mno. Kuna sasa kwamba hapo chacha. Kuna sasa kwamba umesema wanapigiana simu. Amesema wanapigiana simu. Kwa hiyo kausha. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kudondosha hapa. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.